Nyinyi mshirikiane na nani? Na mashetani. Ehe.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Hatuwezi kukinywea kikombe cha Bwana Yesu na tukachanganya na kikombe cha nani? Cha mashetani. Yaani unaposhiriki huku na huku, vitu huku na huku, unachanganya mafaili, unakula huku na huku, unanywea huku na huku. Jina ambalo libarikiwe sana. Ndio kitu ambacho Mungu anafanya nini? Anakikata. Ndio maana sehemu moja anasema tokeni mkatengwe nao. Na ndio maana hata mama pia, jina ambalo libarikiwe sana. Haleluya. Na ujumbe na wewe leo, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nina ujumbe na wewe mama. Sio kwamba natamani ukae hapa kanisani. Jina ambalo libarikiwe sana. Nina shida na washirika lakini sio kwa namna hiyo. Amina mama. Amina. Mungu ananiambia tena. Kile ambacho alichokusemesha ukiwa wapi? Ukiwa Tanga, kwamba nyumbani kwako kwa juu ndio kanisa ambalo utakaloabudu, kanisa la Kipentekoste la watu ambao wameokoka. Hili ndio kanisa lako sahihi, sio una kanisa lingine. Umenielewa mwanangu? Kama unataka kubishana na Mungu, endelea kubishana naye. Lakini ujumbe wako leo Mungu ameniambia na naongea kwa ujasiri, nina uhakika na Mungu nayemtumikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiamua kwenda kule, wewe nenda. Sikukatazi, nenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiamua kukaa hapa, ukae. Lakini Mungu akishaongea neno huwaga anakaa kimya. Na akishajua umemuelewa na wewe ulishamuelewa. Amina, amina. Huwaga anakaa kimya, aongee tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Kuna mama mmoja ananiambia, mchungaji, mimi nimeambiwa kabisa, nimetokewa mara mbili mara tatu, mtu mweupe amekuja ananiambia kwamba mimi nisipookoka nitaingia katika jehanamu ya moto. Imekuja mara tatu, mwanae huwa anakujaga humu ndani. Leo sijamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimemwambia, nakwambia wewe, yaani mbona hiyo ndoto imenyoka kabisa? Mungu anakutaka uende uokoke wewe. Unasubiri nini? Kwa hiyo anachosubiri nini? Ni moto, sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli sio kweli jamani? Anachosubiri ni moto, sio kitu kingine. Lakini Mungu akikwambia hivi amekupenda, Mungu akiongea na wewe kwa habari ya maisha yako, amekuheshimu, amekupenda. Maana kuna watu wanaangamia, hawana sauti ya Mungu, lakini Mungu anakupenda sana kwa kukupa sauti yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uiheshimu na wewe sauti ya Mungu. Kama Mungu amekuheshimu kuongea na wewe, wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ni mtu wa nini? Wa thamani sana. Haijalishi na kule ulikuwa unaimba kwaya, hapa hakuna drums.